Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa jana mambo yalikuwa ni moto sana kwa social media platforms. Sasa kibaya zaidi ni kwamba jana JACLINE_WOLPER aliamua kumpa vitasa, aliamua kuandika mambo mengi ambayo kiukweli kabisa nadhani Harmonize popote pale alipokuwa mara baada ya kusoma yale maneno, do haikuwa poa kabisa. Lakini mimi of course niko tayari kukusogezea hii habari in detail. Kama ndo kwanza kabisa umetutembelea, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho JACLINE_WOLPER aliweza kukiandika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, jana JACLINE_WOLPER aliweza kuichafua hali ya hewa mitandaoni. Tunatambua ya kwamba jana ilikuwa ni miongoni mwa siku za muhimu sana kwa baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanazisherehekea siku za mfanano wa kuzaliwa. Of course pia ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo JACLINE_WOLPER aliweza kuitumia kama sehemu ya siku ambazo aliwahi kumtakia heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz aka Lion aka Simba aka Chibudenga aka Domo aka Everything. Yaani ilikuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana kwa upande wa Diamond Platnumz akiwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa kwenye maisha yake. Sasa wakati jana bwana alipokuwa anajaribu kuiweka siku iwe njema zaidi kwa upande wake, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza kwa social media platforms, na karibia kila ambaye alipata nafasi ya kuweza kuangalia kile ambacho kiliweza kujitokeza, nadhani aliweza kushangazwa na baadhi ya jumbe ambazo ziliweza kuwekwa kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram. Na ujumbe mkubwa zaidi ambao uliweza kuleta mushkeli ulikuwa ni ule ujumbe ambao aliweza kutuma moja kwa moja kwa ex wake. Yaani tunafahamu ya kwamba JACLINE_WOLPER alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliweza kuingia kwenye mahusiano na msanii ambaye anafanya vizuri aka Konde Boy, msanii ambaye anafanya vizuri sana nchini Tanzania kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava kwa sasa. Sasa unaambiwa mara baada ya birthday ya Diamond Platnumz kuweza kutimia, sasa kulikuwa kuna jumbe nyingi ambazo ziliweza kuandikwa, na miongoni mwa watu ambao waliweza kuachia pia ujumbe alikuwa ni JACLINE_WOLPER kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. JACLINE_WOLPER aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: nimeitumia siku nzima kufikiria ni nini nikiandike kwa ajili yako Simba. Nimeitumia siku nzima kuwaza na kuwazua ni nini ambacho ninaweza nikakifanya. Mara baada ya kuweza kuongea hivyo, aliweza kuandika ujumbe mrefu ambao unasomeka hivi: hapa nipo zangu natafuta caption ya kumuwishi star wangu namba 1. Akaweka emoji mbili, emoji ya star, yani emoji ya nyota, emoji ya mtu ambaye anang'aa, emoji ya mtu ambaye anafanya vizuri, na kisha akaweka pia emoji nyingine ya Simba, emoji ambayo inaendana na jina la Diamond Platnumz ambalo tunamuita Simba mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata mitaani kwetu watu wengi tumekuwa tukimuita hilo jina la Simba. Na kisha akaendelea kwa kuandika hivi: nimekufa nimefufuka, bado sijapata caption. Acha niende Google, maana za Kiswahili nimeshinda kuiandika, yani nimeshaandika tena sana na imeshindikana kupata yenye maana zaidi. Next post, na posti lipicha limoja la kiadui hivi, yani lipicha likali sana, baba yake mtoto msaliti snake, akaweka emoji ya nyoka akaandika snake, Na akasema snake ndio jina lake. Sasa unaambiwa kitendo cha JACLINE_WOLPER kama ambavyo anatumia kwenye akaunti yake ya Instagram kama Wolper Stylish kuweza kuandika hayo maneno. Nikusomee tena kwa mara nyingine, bwana HAS_BILLION alisema niko hapa zangu natafuta caption ya kumuwisha star wangu namba 1, akaachia emoji ya Simba na akasema nimefuta, nimekufa, nikafufuka na bado sijapata caption. Acha niende zangu Google, maana za Kiswahili nimeshaandika sana. Next post nina posti lipicha limoja tu la kiadui, yani lipicha likali sana, lipicha la baba yake mtoto msaliti Snake. Akaandika snake, akaacha pia alama ya nyoka, akaandika pia snake, na hili ndilo jina lake. Sasa kitendo cha yeye kuweza kuandika hivyo bwana, unaambiwa kuna mambo mengi sana ambayo watu wameweza kuyaongea mara baada ya Wolper kuweza kuweka hiyo emoji ya snake na kusema baba yake na msaliti snake. Watu wakawa wamezungumza mambo mengi mara baada ya hii caption kuweza kujitokeza, na mimi nikasema do, inabidi kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho kimeweza kuandikwa ama ambacho kimeweza pia kusogezwa hapa ili aweze kujua ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini pia nimejaribu kutazama namna ambavyo watu wameweza kucomment na kuweza pia kuachia maoni yao, nikagundua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea behind the scene ambayo mimi na wewe tulikuwa tuyafahamu, na Wolper akaamua kuyaweka pia na kumwita Harmonize hilo jina ambalo watu wengi wameweza kureact na kuona kama vile of course amemkosea heshima Konde Boy. Lakini pia kwa wale ambao ni Team Mondi kwa namna moja ama nyingine, imekuwa ni siku yao njema zaidi ya kuweza kusherehekea kile ambacho kimejitokeza, na tunafahamu ya kwamba sherehe zote zimefanyika Zanzibar, ambapo Diamond Platnumz ameweza kwenda Zanzibar kwa ajili ya kujumuika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na of course pia inabidi utambue ya kwamba ni moja kati ya siku ambazo John Pombe Magufuli atakuwa anaendelea na masuala ya campaign, atakuwa ana support pia vijana wake ambao wanaendelea na masuala ya campaign, na itakuwa ni moja kati ya siku ambazo tunategemea kuona pia Diamond Platnumz akiwa anajumuika on the stage kama sehemu ya wasanii ambao wataenda kuperform pale na kuweza kushow love kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Mimi nikaiona hiyo nikasema hiyo ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ni kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwa social media platforms na kuweza kujua ni nini ambacho inabidi pia waweze kufahamu kwa muda na wakati kama huo. Sasa ndio ujumbe ambao ameweza kuandika JACLINE_WOLPER aka Wolper Stylish, kama ambavyo amekuwa akitumia majina hayo kwenye mitandao yote ya kijamii. Nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa mwana HAS_BILLION ili kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Unahisi ni kwa nini Wolper ameweza kuandika hivyo? Lakini pia unahisi ni kwa nini hiyo hali imekuwa vile ambavyo imeweza kuwa? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine. Like it that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.